Shakatama, ninaiachilia hiyo nguvu sasa. Nyosha mikono yako juu, usijali jirani anasemaje. Ninaiambukiza hiyo nguvu sasa kwenye maisha yako. Wewe ambaye unataka, unasema ninataka, ninaiambukiza hiyo nguvu katika jina la Yesu. Ninaiambukiza hiyo nguvu katika jina la Yesu. Ninaiambukiza hiyo nguvu. Nyosha mikono yako, nyosha mikono yako, nyosha mikono yako. Nakwambia dakika chache kuna kitu kitatokea. Dakika chache kuna kitu kinatokea. Dakika chache kuna kitu kinatokea. Ninaona, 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 ninaona kwa jina la Yesu. Shata. Nyosha mikono juu pale ulipo sasa. Karabayakanama. Shetekedebarianama yanamashika. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wewe unataka, una shauku, nyosha mikono juu. Usiangalie jirani yako anasema nini. Usiangalie umekuja na nani. Kuna assignment Mungu amenituma nije kufanya hapa katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaruhusu sasa nguvu yako ianze kutembea. Ninaruhusu sasa neema yako ianze kutembea. Ninaruhusu sasa madhihirisho ya Roho wako yaanze kutembea. Ninaruhusu sasa mkono wako uanze kutembea kwa kila anayehitaji uvuvio wa nguvu. Ninatamka sasa kwa jina la Yesu. Haya, ninatuma hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Msaidieni yule. 1, 2, 3. Pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Pokea hiyo nguvu. Wahudumu, naomba tawanyikeni kila mahali. Araba ya katamarama. Usiangalie jirani yako anasema nini ama nini kinatokea. Huyo tayari. Pokea, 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 pokea. Ninaambukiza hiyo nguvu, ninaambukiza hiyo nguvu kama umeme, ninaambukiza hiyo nguvu kama umeme kwa jina la Yesu. Haya, kwa jina la Yesu, nyosha mikono.
Nyosha mikono yako pale ulipo. Nisikilize. Ribakayata. Sema ee Yesu. Sema ee Yesu. Mchana wa leo niko tayari kupokea neema iliyofunuliwa kwa ajili yangu.
Niko tayari pokea neema iliyofunuliwa kwa ajili yangu.
Sema kama unamaanisha, ee Yesu. Ee Yesu. Shilo ya mwaka huu nakataa neema ya Shilo.
Shilo ya mwaka huu
Neema ya Shilo inaachiliwa. Nyosha mikono juu kwa Bwana. Neema ya Shilo inaachiliwa. Hiyo mikono inayowekwa juu yako, rapakatabayata, rapakatatamaraba, zakatamaramayana, zeketeleboseke, ripakatamanamayana, repokosika, ripakatatata, rakasika, ripakatamanamayana, sheketelebaya, repaka. Huwezi kusimama kwenye moto. Moto, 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 fire, fire, fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost. Catch the fire. Umenena kwa mazoea, lakini wakati huu, safari hii Roho wa Bwana anasema sio kwa mazoea tena. Safari hii Roho wa Bwana anasema sio kwa mazoea tena. Nyosha mikono yako juu kwa Bwana.
Sakata rasaka sheketira bako rebebe sako ribaka seketa ribatala kasakota raba risakata bako rebe sakala ribakotala maseketira bokoto ribasaka shakata rebaka sakala ribakotoreba ribasakataba resaka
Sharakatamanamaya.
basakataba rebesarima ribasakoteri bakotoreba
Nyosha mikono yako pale ulipo. Nisikilize. Shatakanamaya. Ribakayatamanama. Nyosha mikono juu. Sema ee Yesu. Mpaka kule nyuma watu wote. Haya ni maombi ya baraka za mwisho za Shilo. Sema ee Yesu, mchana wa leo niko tayari kupokea neema iliyofunuliwa kwa ajili yangu.
Mchana wa leo niko tayari pokea neema iliyofunuliwa kwa ajili yangu.
Sema kama unamaanisha, ee Yesu, ee Yesu, Shilo ya mwaka huu nakataa kutoka kwa mazoea kwa jina la Yesu.
Shilo ya mwaka huu nakataa kwa mazoea jina la Yesu.
Nguvu yako ile ya pili ya
Yako ya
Mshukuru kwa maneno ya kinywa chako. Mshukuru kwa maneno ya kinywa chako. Alafu kuna maelekezo muhimu nitakufanyia. Shukuru kwa dakika moja. Shukuru kwa dakika moja, mshukuru tu Bwana. Mpaka kule nyuma. I see the wave of the Spirit. Imekuwa kwako. Imekuwa kwako. Imekuwa kwako. Shatata parabakanamaya. Nyosha mikono yako juu. Ninakuombea maombi haya ya mwisho. Nisikilize. Nakuombea haya maombi ya mwisho. Wakati nimekaa pale sijasimama, Roho wa Mungu akasema na mimi kitu juu ya hili kanisa. Mtatembea kwenye roho ya umoja na nguvu isivyokuwa kawaida.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Wakati nimekaa pale, wakati mnampokea baba, Roho wa Mungu akaninong'oneza ndani yangu, akaniambia amerejesha roho ya umoja na nguvu kwenye kanisa.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Maombi ya mwisho Yesu aliomba wakati anapaa, anasema, Baba, ninaomba ili hawa wawe na umoja kama sisi tulivyo wamoja. Bishop anasema mmoja atakimbiza maelfu, lakini wawili watakimbiza makumi elfu.
Amen. Amen.
Nataka nikuombee maombi ambayo, nisikilize vizuri, hawa watu kama walivyokuwa mighty men of David, watu wakuu wa Daudi, hawa Mungu wote amekupa kutengeneza mikono yako wote hawa.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Tunachora mstari leo kwenye ulimwengu wa roho na tunavuka kwenda upande wa pili tukiwa na nguvu.
Amen.
Nyosha mikono juu niambukize hii neema.
Jina la Yesu Kristo.
Patana marama. Na roho ya neema na maombi iliyoko juu ya mama yenu ndiyo hiyo ambayo Bwana anakwenda kuiangusha juu yenu. Nakwambia kituo hichi kuanzia sasa kitakuwa ni kituo cha makimbilio. Kitakuwa ni kituo cha makimbilio. Maana watu wataingia na maswali na wataondoka na majibu kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu, niachilie roho njema ya umoja na nguvu katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema kama unamaanisha, Bwana Yesu, tunapokea roho ya umoja na nguvu kwenye kanisa. Ee Yesu, tunakuahidi maono ya askofu yatakuwa maono yetu.
Tunakuahidi maono.
Now, nisikilize vizuri, naomba muziki unyamaze. Ili tamko unalolitaja ni tamko gumu sana kwenye ulimwengu wa roho. Na ngoja nikwambie, ili tamko ni tamko la kimungu. Endapo utaenda kinyume na tamko Hilo haitakuwa salama kwako, lakini endapo utafuata tamko hilo itakuwa salama kwako, itakuwa salama kwako. Sema, ee Yesu, kuanzia leo nimejitoa kwa ajili ya madhabahu hii. Nitakuwa mwaminifu, nitakuwa mwaminifu, nitakuwa mtiifu kwenye maono na baraka ya Shilo ya mwaka huu isinipite katika jina la Yesu. Sasa ninakutamkia baraka. Mungu abariki kazi ya mikono yako kwa jina la Yesu. Mungu abariki kuingia kwako na kutoka kwako kwa jina la Yesu. Utatembea kwenye neema mwezi wa kwanza, utatembea kwenye neema mwezi wa pili, mwezi wa tatu ni mwezi wa neema, mwezi wa nne ni mwezi wa neema, mwezi wa tano mwezi wa neema, mwezi wa sita mwezi wa neema, mwezi wa saba mwezi wa neema kuu, mwezi wa nane mwezi wa neema kuu, mwezi wa tisa mwezi wa neema kuu, mwezi wa 10 mwezi wa neema kuu, wa 11, wa 12 utatembea kwenye neema. Wakati hilo umesimama hapo, hilo sanduku la Shilo la maombi ndio linakuja hapa. Hayo maombi yote yaliyowekwa humo tunaenda kuweka mikono. Nisikilize, hii ni saa ya maelekezo ya Roho Mtakatifu. Nisikilize. Mwaka huu wa neema unaokuja, Mungu ataweka maono yaliyozidi kiwango chako cha fedha katika jina la Yesu. Nisikilize tena. Mungu ataweka maono yaliyozidi kiwango chako cha fedha kwa jina la Yesu.
Amen.
Na wale waliokuja kwa ajili ya uponyaji, nyosha tu mkono pale ulipo katika jina la Yesu. Waliokuja kwa ajili ya uponyaji, ninatamka uponyaji juu yenu kwa jina la Yesu. Ndivyo itakavyokuwa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mmepokea uponyaji katika jina la Yesu.
Amen. Haleluya. Wachungaji, naomba tunyanyue sanduku la maombi. Ni maombi ya watumishi wa Bwana ambao wameweka mambo mbalimbali. Naomba kama ulichelewa usilete tena. Sanduku hili limekaa siku 11 likiwa mbele hapa, na hasa ni wakati wa maombi. Haleluya. Asante. Karibu mtumishi wa Bwana.
Amen. Baba, katika jina la mamlaka la Yesu Kristo,
Ndio Bwana.
sanduku hili limejaa vilio, machozi, maombi ya watoto wako.
Kweli Bwana.
Nawe Bwana, unapowaita watu Shilo, ni madhabahu ya maombi inayojibu.
Kweli.
Mungu, ndani humu vimeandikwa vilio vilivyoshindikana vya miaka mingi.
Kweli Bwana.
Kwenye sanduku hili watoto wako wameweka mambo ambayo mengine hayatamkiki kwa namna ya kibinadamu, lakini kwa umoja kama makuhani wako tunainua sanduku hili mbele zako kwa jina la Yesu na kutamka maombi haya yakageuzwe na kuwa ushuhuda katika jina la Yesu Kristo.
Kweli Bwana. Bwana.
Kila kilio kilichoandikwa kikageuzwe kuwa furaha kwa jina la Yesu Kristo. Kila yaliyoshindikana yakageuzwa kuwa ushuhuda kwa jina la Yesu. Machozi ya watu wako Baba, ninaomba hakuna ombi lililoandikwa kwenye sanduku hili ambalo halitajibiwa kwa jina la Yesu. Tunatuma nguvu ya Shilo ya Bwana, neema ya majibu ya Shilo ya Bwana ikawe kubwa juu ya sanduku hili katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wanaokuamini juu ya watoto, Shilo inayokuja Bwana, tukapokea shuhuda za watoto kwa jina la Yesu. Wanaokuamini juu ya kazi, fedha, kibali, huduma, Shilo inayokuja tutapokea shuhuda hizo katika jina la Yesu. Neema ya Bwana ikakuwe kubwa juu yao, neema ya Bwana ikafungue milango, neema ya Bwana ikajibu maombi, neema ya Bwana ikatende katika jina la Yesu. Nakushukuru Bwana, nakushukuru Bwana kwa neema yako, kwa neema yako katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunayatamkia maombi haya katika jina la mamlaka la Yesu, na haya matamko ndivyo ambayo yatakuwa kama ambavyo tumetamka kwa jina la Yesu, na neema yako Bwana itakuwa kubwa juu yake katika jina la Yesu. Wewe Nyosha mikono yako juu. Bwana ananipa maelekezo ya kusoma maombi haya kwenye Zaburi ya sura ya 20. Nyanyua tu mikono yako juu na nitasema sala hii, alafu utaitikia kama unayeamini amen, na itakuwa kwenye maombi haya. Bwana akujibu siku ya dhiki. Hiyo amen sio ya watu wa Shilo. Bwana akujibu siku ya dhiki. Jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada kutoka patakatifu pake na kukutegemeza kutokea Sayuni. Nasema Bwana akutegemeze kutokea Shilo, akutegemeze kutokea mlima wa moto. Bwana azikumbuke sadaka zako zote. Bwana azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tumetamka imekuwa kwa jina la Yesu. Amen, amen, amen.
Haleluya. Mshangilie Yesu kwa makofi zaidi. Haleluya. Wewe ambaye umekuja hujaokoka, ukaribishe. Kama hujampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, karibu nikukaribishe umpokee Yesu. Wakati tunamalizia tunaahirisha Shilo hii. Mtumishi wa Bwana, Mungu akubariki sana. Tumepokea sana sana sana. Bwana akutunze, akuhifadhi. Basi njoo mbele hapo na sadaka yako ya Shilo. Mwambie Bwana asante. Asante umenitembelea. Haleluya.